Barikiwa sana mahali popote ambapo unatazama video hii. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Junior Wise Prophet, yule mtumishi wa Mungu ambaye kila wakati umekuwa ukinitazama au ukinifuatilia, kwa wale ambao wanafuatilia ukurasa huu au page hii. Mungu akubariki sana, ubarikiwe mno sana, ubarikiwe sana. Leo hii nimekuja kwako na kitu kidogo cha kujifunza, lakini nimekileta kwa sababu ya kuona kuna maswali ambayo yalianza kutokea au kuonekana baada ya kuongea kuhusu vitu mbalimbali. Na haya maswali nimekutana nao zamani sana wakati nimeanza kutumika na Mungu, hasa kusema juu ya sehemu mbalimbali au mataifa mbalimbali na mambo fulani yakawa yanatokea. Nimekuwa nikisema juu ya siku, mwezi mpaka tarehe na tukio gani. Kwa watu wengi waliibuka wakasema ni roho za utambuzi, wengine wakasema ni uchawi na uganga, wengine wakasema mengi sana. Na wengine wakasema kwamba ninapokuwa yanatimia nikaanza kuya share, anasema kutafuta kiki. Unajua kuna kila mmoja na vile anavyowaza yeye, lakini rasmi ilianza toka mwaka 2020 kuanza kuongea juu ya mataifa, juu ya corona, hata kabla ya kutokea mpaka mwisho wake nilisema, hata kabla tarehe kufika, juu ya matukio mengi ya taifa makubwa unayoyafahamu, iwe ni kifo cha mpendwa wetu, rais wetu, nilisema mwezi, nikasema tarehe, nikaweka tarehe mpaka za siku anayozikwa, walipanga tarehe fulani ya kuzikwa, alafu akarusha, aliporusha akarusha ile tarehe niliyosema ile ile, wakarushia. Kwa vingi vifo vya marais wengi nimetaja mpaka siku na matukio mengi sana. Alikuwa ni mwaka 2020 mpaka sasa hivi unaponitazama, nimekuwa nikisema matukio makubwa unayojua wewe hata ya kidunia sana sana, lakini juu ya taifa langu, kwa sababu ndio niko kwalo, niko kwenye taifa hilo. Kwa kuna mambo leo naenda kuongelea vitu ambavyo watu wasivyovielewa, ambavyo vinawakanganya kutokana na vile walivyosikia. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza au kuongelea kidogo kuhusu nabii. Hichi ndio kitu wengi kinawachanganya mno, kinawachanganya. Kwa hiyo swali langu litaanza kwamba maana wengi ukipita utakuta wanakuambia nabii wa uongo, huyu nabii wa uongo, vya uongo. Na zaidi nimekuja imeleta hili ni kwa sababu ya tukio hili la wasanii kupoteza maisha kwa wingi mfululizo, kwa ambao wako kwenye peji yangu waliona nilisema kabla ya tukio lile ambalo walilifanya, nikasema tukio hili wakilifanya patatokea 1 2 3, vifo vitaongezeka vya kila waliomweke kwenye ile tukio la wanasema faraja kwa tasnia, na watu wengi waliona, na nikaongelea pia kuhusu ile tukio ambalo wengi ambao walifuatilia na kunitambua wengine kupitia tukio la Kariakoo. Nitabiri mwezi wa 11 kwamba ni mwezi ambao kuna majanga yatatokea, lakini yataathiri sana wafanyabiashara, wataathiri sana, lakini pia kuna kafara zinatolewa. Nikatoa na tarehe za majanga hayo na likatokea kweli, limetokea kwenye tarehe ile ile ambazo nimesema. Kwa hiyo wengi ndio wanashtuka sasa hivi, lakini ni kila mwezi lazima niongee vitu na vinakuwa. Sema wengine, unajua wengine watu wanadharau kutokana na muonekano tunavyoonekana, labda hatuna jina, ndio maana tukisema tunaonekana tunapiga kelele, lakini niliongea kabisa na mambo yanatokea. Basi tunataka kujifunza kitu kimoja kuhusu nabii. Nabii nani? Tunasoma kupitia maandiko Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9. Twende tukasome. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu, kusema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Nabii ambaye sasa hivi tunamuita hivi, zamani alikuwa anaitwa mwonaji, maanake ni mtu ambaye anaona mambo yale ambayo wengine ni ngumu kuyaona. Kwa tunapoelezea kuhusu nabii tunaita ni mtu muonaji. Muonaji wa namna gani? Ni muonaji ambaye huona mambo katika ulimwengu wa roho kwa upana zaidi. Huona mambo katika ulimwengu wa roho kwa upana zaidi, matukio ya watu, taifa na kadhalika. Ila kadri vile wengi wanaitwa kwa tofauti, wengine wanaitwa kwa ajili ya watu, ni manabii kwa watu, na wengine ni manabii hata kwa taifa. Ndio maana hata Yeremia akaambiwa nimekuita kuwa nabii wa mataifa.
Maanake sio kwa watu tu ukaishia kwa watu, bali pia kwenye mataifa utastaja vitu vya kitaifa. Haleluya, watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni muonaji, ni mtu ambaye anaona. Aha. Kwenda maswali ambayo nimeorodhesha ambayo yatawasaidia wengi. Ni muonaji. Kwa tuishi hapo tu, ni muonaji. Twende kwenye Agano Jipya. Je, Agano Jipya kuna manabii? Kwenye Agano la Yesu Kristo kuna manabii? Je, sisi tuliookoka sasa hivi, je, manabii wa kwetu wapo ambao wamewekwa, au manabii waliishia kipindi cha Yohana Mbatizaji? Waliishia pale Yesu alivyokuja? Kama wengine wanavyohubiri wanasema kwamba Yesu alipokuja wote akafanya tu kuwa manabii, hamna nabii special, hamna nabii yani kwamba huyu ni nabii, hamna. Watu wanasema hivyo na kuwafundisha watu hivyo, lakini hao ni watu wanasema, na japokuwa wamesoma vyuo vya Biblia na elimu kubwa za kibiblia, lakini tutazame neno la Mungu linasemaje. Agano Jipya kuna manabii? Twende, yani tunaongea leo na maneno ya Mungu. Basi kitabu cha Waefeso 2, Efeso 2:20. Leo ninaongea kwa maneno ya Mungu. Sasa tutaona hao watu wanaoongea watapishana na maneno ya Mungu. Haya maandiko kuna watu wa kidini hawawezi kuwasomea watu wao, kwa sababu wao wanachofia ni kwamba wataporwa watu. Tutaenda kuangalia tofauti ya manabii. Nenda haraka haraka nikwambia, Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Twende tukaangalie sasa. Na hii kitabu, vitabu vya watoto, Biblia inasema haya maandiko yamehakikiwa, haya ni ya Mungu. Biblia inasema hivi, mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Yaani msingi mliojengwa nalo ninyi kanisa ni msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Hili ni kanisa limesemwa hapa. Kanisa kivipi? Tunakwenda kusoma maandiko tu leo. Soma maandiko ya maandiko yenyewe yanajielezea, bahati nzuri. Mathayo 23:34, Mathayo 23. Mathayo 23. 23, Mathayo 23, Mathayo 20, Yesu mwenyewe anasema Mathayo 23 mstari wa 34. Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Yesu anasema. Wengine wamekaririshwa kwamba manabii ni wa uongo. Ndiyo, wa uongo wapo, lakini wa kweli wapo. Ndio maana hata kuna wachungaji pia wa uongo wapo. Ndio maana hawa wachungaji wa uongo ndio wanakumbatiwa, kwa sababu akili za watu zimefocus kwamba manabii wako wa uongo, manabii wa uongo. Lakini wanasahau andiko limesema hivi, watatokea walimu wa uongo. Hilo hawalisomi, hilo hawalisomi, hawalisomi hilo, hawasomi kabisa. Hapana, manabii, yani manabii mitume hapana, manabii mitume hapana, hapana. Sasa tupingane na nani? Na Yesu. Yesu mwenyewe anasema nitatuma. Tujiulize, kama hamna, manake tunasema Yesu hajatuma. Kama manake Yesu hajatuma, manake Yesu ni muongo. Yesu ni muongo. Mwingine anasema hamna bwana, wameisha sasa hivi mitume na manabii hamna. Ndio Biblia imesema kwamba itafika wakati mitume na manabii watakuwa hamna, watakuwepo walimu, wachungaji, wainjilisti tu. Ndio Biblia imesema hivyo, kwamba zikitokea roho za uongo manake ukweli hamna. Yakitokea makanisa ya kishetani manake tubadilishe, tuseme tu makanisa hamna sasa hivi, tuabudu nyumbani. Wakitokea kwa hiyo wachungaji, tukiona mchungaji fulani, mbona tumesikia, kwani hatujakuja kusikia mchungaji fulani kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, ubakaji. Je, kwa matukio hayo tuseme wachungaji hamna? Mbona mseme wachungaji hamna? Msichokijua kanisa ni kwamba hivi shetani ameshajua huduma ya kinabii na kitume ni huduma zenye misingi ya kanisa. Kashajua kwa anachofanya, anaingiza elimu za kipepo zinazotumia theolojia, elimu za kipepo kwa ajili ya kuliharibu kanisa, waanze kukataa vipawa na karama za Mungu zilizo hai. Ndipo sasa wanapokataa manabii wa kweli, Wanainuliwa wa uongo ambao wana roho za utambuzi kwa ajili ya kuwadanganya watu. Na watu wenu wanaenda kwa sababu kwenu hamna. Wewe kila siku unamtia moyo tu, Mungu atafanya. Alafu akioni. Anahitaji nabii amwambie Bwana, wewe Mungu anasema ni 1 2 3, Mungu amenifunulia 1 2, ndio hiki kinachohitajika. Ndio sasa kwenu hawaoni, wanaondoka kwa sababu mmewakataa manabii wa kweli. Kwenu makanisani wamo, ila hamjui kulea hivyo vipawa, hamjui kwa sababu wenyewe mnapinga. Akitokea mtu anaonyeshwa maono, maroho ya utambuzi, maroho ya utambuzi. Ndio maana kuna maagent wanaingia kwenye makanisa, watu hawafunuliwi kwa sababu macho yamepofushwa ya kinabii. Mungu anataka kutusaidia sana kupitia jambo hili. Nimesema nenda haraka na kujibu tu kwa neno. Sasa wewe utaangalia mwenyewe haya maandiko kama yanakataliwa. Kwa hiyo nimeshakuonyesha, tumeshaona kwamba kwenye Agano Jipya manabii wapo. Tunaenda kwenye Matendo. Tumesoma Efeso, kanisa imejengwa chini ya misingi ya mitume na manabii. Tumesoma Mathayo, Yesu mwenyewe anasema nitatuma manabii. Tunasoma tena Matendo ya Mitume. Twende Matendo ya Mitume. Tulisome kanisa la kwanza. Aliyokuambia manabii Agano Jipya hamna. Kwa kweli Mungu amsamee huyo mtu. Matendo ya Mitume tutaangalia leo. Leo tutajua roho za kishetani zinazoharibu watoto wa Mungu. Matendo ya Mitume 11:27. 11:27, Matendo ya Mitume 11:27. Nitaenda haraka haraka, mtu wa Mungu, naomba ukanisamee sana. 11:27. Utanisamee kwa kweli, utakuwa na maswali zaidi utanitafuta. Mstari wa 27, Matendo ya Mitume 11:27. Siku zizo hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao. Umesikia? Na tulipokusanyika, maanake kanisa linaongea, kanisa linasema tulipokusanyika, maanake ni kama kanisa, kama sehemu kwa ajili ya kujadili mambo ya kifalme. Anasema akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudia. Yani akataja na majira. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee wakawapeleka wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Matendo ya Mitume yasema tulipokusanyika kanisa hili, asema akainuka nabii mmoja akasema, jamani kanisa, watoto wa Mungu, sisi kuna njaa inakuja, kwao tujiandae. Lakini sasa hivi mtu anasimama, askofu, hamna manabii. Unaambia nipe andiko ambalo Yesu alisema kwamba wakati sasa hivi atakuwa hatumi tena manabii. Nipe. Hana. Ni nini? Manake kuna roho za wivu na uchungu zimeingia katikati ya kanisa, linatafunika kanisa vibaya mno. Na watu kwa sababu wasomi neno wanasikiliza tu viongozi wao, kwa sababu tayari mtu ana degree zake za chuo cha Biblia anaaminika tu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tumeona kwenye Agano Jipya kwamba ipo. Ukisema hamna manabii, naomba unipe andiko. Ukinitolea andiko kwamba atatokea manabii wa uongo, kwa hiyo maana yake kwamba ikitokea wakiwepo uongo wa kweli hamna. Kwa hiyo waongo wa kweli hamna. Huduma hizi tano zitakuwepo mpaka Yesu anapokuja. Nataka nikwambie, yule kanisa mnapinga hampingi, hizi huduma tano zitakuwepo mpaka Yesu anapokuja. Tunaenda kwenye jambo jingine. Sasa naenda kwa ajili yangu mimi, ambapo watu wengi walikuwa wananiuliza mimi. Tunahamia kwa kwangu maswali ambayo kwa watu wananiuliza. Kwa nini unatabiri mabaya? Nimesema hivi, nabii ni muonaji. Acheni na hao manabii wanaowaambia kila siku. I see, I see, I see, I see, I see. Kwa nini watu wanauliza kwa nini unatabiri baba? Nabii ni muonaji. Iko hivi. Kuna tofauti kati ya kutabiria, yani kucreate kitu kitokee kupitia maneno ya uumbaji, unatabiri. Alafu kuna kitu kinaitwa kuona kitu kinakuja, alafu unasema kuna jambo linakuja, litatokea hivi.
Manake linalosema linakuja, manake limepangwa, lipo kwenye program na limeonekana rohoni, kwa sababu Biblia inasema vitu vyote vya mwilini havikufanyika isipokuwa vilikuwepo rohoni. Sasa wengi wanachanganya, sema kwani unatabiri mabaya? Yaani sema kama vile mimi natamka mabaya. Sasa kama mimi natamka mabaya labda na roho za kishetani, kwa nini wewe usiyekuwa na Roho Mtakatifu ukamwomba Mungu aliye mbinguni akanikemea mimi akabadilisha? Akanikemea yeye akabadilisha. Si Mungu ana nguvu. Mfano ya tuchukulie mimi na roho ya utambuzi, natabiri mabaya nakuwa. Kwa nini wewe usiye na roho, wewe ambaye mwenye Roho Mtakatifu, kwa nini usimuombe Mungu aliyeketi mahali pa juu palipoinuka ambao unasema uko naye? Kwa nini usimuombe akananiwa akairisha hayo mabaya? Ndio unajua watu, kuna kitu hawajakielewa. Tunaenda taratibu kujifunza. Anasema kwa nini natabiri mabaya? Twende tukajifunze manabii wa Mungu wakoje. Mimi leo sijitetei kwamba natabiri kwa sababu hapana, hapana. Twende tukasome kitabu cha Yeremia 28:8-9. Leo nasema naongea na maandiko tu. Yeremia 28:8 mpaka 9. Tukasome. Leo tunaenda taratibu sana. Yeremia 28:8-9. Yeremia 28:8-9. Mstari wa 8. Manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi. Walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa habari ya vita. Sikia Biblia inachosema. Yaani leo watu washindana na Biblia sasa leo. Habari ya vita, asema na ya mabaya na ya tauni. Nasikia vita, soma Yeremia yako, Yeremia 28 kuanzia mstari wa 8. Anasemaje? Vita ya mabaya na ya tauni. Huyu ndio, hawa ndio manabii wa Mungu wanavyotembeaga hivi. Alafu nitakwambia kwa nini. Mstari wa 9. Nabii atabirie habari za amani. Unasikia? Nabii ametabiri mambo ya amani tu. Ah, kutakuwa na chakula. I see kila siku, I see. Naona gari. Naona nyumba. Naona gari kila siku, naona nyumba. Wewe utakuwa kila siku, yani akikufuata ni hivyo tu. Biblia inasema sasa, nabii atabirie habari za amani. Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Umesikia? Yaani nabii wa kumwekea mashaka, kumbe nabii ambaye kila siku anakujaga na mema. Yaani hatoagi tahadhari. Nabii kwa Biblia anatafsirika kwa namna nyingine ni mbwa mlinzi. Mungu anasema manabii wenu Israeli ni mbwa wasiobweka. Mbwa hawezi kubweka wakati kuna amani. Ndio maana soma manabii wote waliitwa wakati kipindi gani, kunatokea nini? Kuna vurugu, kuna watu wameasi, ndio manabii wanainuliwa. Kuna mambo magumu yanakuja, ndio manabii wanainuliwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaitwa walinzi, watu wa kula doria, kuangalia mbali kunakuja nini, waseme. Kwa nini wanatakiwa waseme mambo mabaya? Kwa sababu gani? Mambo mabaya hayatakiwi kuwatokea watoto wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana wanayasema ili asitokee, kwa sababu mambo ya baraka na mema, nataka nikwambie, hata kama sijakutamkia mimi nabii, yanakuwa ukitembea na Mungu. Yaani mambo ya baraka, nyumba, gari, hata kama mimi nabii sijakutamkia utamiliki nyumba, nataka nikwambie ndio vimeahidiwa, vipo. Yaani hivyo lazima uvipate ukitembea na Mungu, wala havihitaji unabii hivyo. Lakini kwa nini nitakwambia juu ya mabaya yanayokujia ili uyakwepe ufikie hiyo nyumba? Nikikwambia sasa hivi mwakani naona kuna moja mbili, lakini sipokupa warning njia ya kutembea kwamba tembea, kwa sababu gani? Huwezi ukaifikia nyumba kama hujakutana na vizuizi. Huwezi kufikia ndoa hujakutana na vizuizi. Lazima nikwambie hivi, kuna kizuizi moja, mbili, tatu, epukana na hichi kizuizi. Hata kama sijakwambia kama kuna ndoa utaipata, nataka nikwambie utaipata. Mfano sasa hivi nakwambia pita njia hii hapa, alafu pale katikati kuna shimo, sikwambii, nakwambia pita njia hapo, utakuta gari liko pale, nenda. Maana wewe nakuua, ufikii gari kabisa, nitakuua kwa sababu kuna shimo pale, utaingia kwenye shimo utakufa, gari umelikosa. Lakini mimi nikikwambia njia hii hapa pita, lakini pale kuna shimo pale, ruka shimo alafu nenda mbele. Hata kama sijakwambia mbele kuna gari, ukiruka shimo ukienda mbele utalikuta tu gari lipo. Lakini nikikwambia njia hii pita kuna gari, sikwambii kuna shimo pale, ukifika pale utadumbukia, unakufa, gari ulipati wewe.
Watoto wa Mungu wengi wanapenda kusikia mambo wanayoyataka, lakini hawataki kusikia mambo ambayo ya kuwafaidia. Wanataka kwambia tunaona Mungu akikuinua. Naona we Mungu anakuinua tu, soma Biblia vizuri. Watu wanainuliwa tu. Yaani from nowhere hii. Kwa neno tu la nabii katamka. Ni ujinga, ndio maana wengi wanatamkiwa ni miaka 4 7 sasa hivi hamna chochote. Ni kupata kidogo tu wanashuka. Wanainuka kidogo wanashuka. Hawajiulizi kwa sababu gani? Hawaambiwi kuna nini kiko mbele ambacho wapambane nacho ili wapate. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo umeona Yeremia anasemaje? Mambo mabaya. Nabii ambao wa kuwekewa alama za kuuliza ni yule ambaye huwa anatabiri mambo ya amani. Yaani akikaa amani amani. Kila siku. Huyu ni wa kumwekea maulizo mengi sana. Biblia inasema. Acha huyo, twende Matendo tena, Matendo 21 10 11. Matendo 21, Matendo 21 10 11. Matendo 21. Mungu atusaidie sasa. Unajua watoto wa Mungu wasomi. Matendo 21 10 mpaka 11. Sikia sasa, mwangalie tena huyu Agabo. Matendo ya Mitume 21:10. Biblia inasema hivi, basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akatwaa mshipi wa Paulo. Wengine wanasema kwa nini unatabiri mambo ya kufa kufa? Hawamuulizi yule nabii aliyempelekea unabii Hezekia. Mbona sasa unatabiri uombi? Tungeomba yasitokee. Mbona mumuulizi yule nabii? Yesu ameonyeshwa kufa. Mungu anamwambia hivi, ugonjwa aliokuwa nao atakufa. Nenda akamwambia andae mambo ya nyumba yake. Hamuulizi yule kwamba mbona hakuomba yeye? Yeye hakuomba chochote, alienda kumfikishia taarifa. Sasa watu sasa hivi wanataka kuwafundisha, ndio maana manabii wengi wamekufa kwa sababu waliona watu wanataka kuwafundisha kazi. Yaani mtu anataka akifika kwa mtumishi wa Mungu, kuna maroho ya kipepo yako ndani ya watu ambayo yanataka wakifika kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu afanye wanavyotaka wao. Yaani wao wanavyotaka ndio afanye. Na hata akifanya mtumishi wanavyotaka wao pia hawatatii. Yaani watu ambao mioyo yao imeshakufa ni migumu sana. Yaani hata afanye hawatatii. Yaani wanataka akifika kwa mtumishi wa Mungu wao wamcontrol, yani wa control roho ya Mungu iliyo ndani ya mtu iseme nini. Roho za kipepo zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Naona mimi nasema kile ambacho hata watoto wangu wanajua. Na mimi nakwambia ukweli, umekubali hujakubali, nenda, lakini utanikumbuka. Nakwambia ukweli hata kama vinauma, kwamba Bwana hicho ulichokuwa nacho ni motoni. Yaani hata usemeje ni motoni. Hicho ulichokuwa nacho kitakutesa, kinakuumiza, kinakupeleka. Mimi sinaga muda wa kukupamba kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeniita. Nimeanza kutumika toka 2020. Toka 2020. Kwa hakuna mwanadamu aliyeniita bali Mungu. Nitasema cha Mungu alichoniita. Wale wa Mungu aliowakusudia wasikie cha kwangu, basi watasikia na watakuwa na uzima. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 11. Alipotufikia huyu Agabo akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu. Ulikuwa ni mshipi wa Paulo huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Unaona, Agabo anatabiri kuhusu kukamatwa kwa Paulo. Soma kote hapo utakuta mahali Agabo anasemaje? Mungu ananiambia kuna chakula kingi kitakuja. Kwa sababu anajua mabaya yakiepuka na chakula kitakuja tu. Yaani kitakuja wala sio chini. Yaani dhambi ikiondoka automatically utakatifu unakuja. Yaani automatically unakuja tu. Yaani unakuja. Haleluya. Nadhani tunaelewa vizuri. Na ukisoma pia Matendo ya Mitume tulipojifunza pale, mwalimu mtumishi, mbona unatabiri mambo mabaya? Tumesoma kwenye Yeremia, tumesoma kwenye Agabo hapa katabiri mauti, tumesoma nabii wengine pia Yeremia tumejifunza pale. Matendo ya Mitume tena 11 22 27 28 ambao nabii aliyotabiri kuhusu njaa Agabo. Tumesoma hapa. Akatabiri kwamba siku za Klaudia kuna njaa inakuja. Sasa hebu mpimisha tuliposoma maandiko. Alafu pimisha sasa na mimi haya. Weka kosa liko wapi? Tukisema kwamba kuna kitu fulani kibaki na kuja watu waombe.
Kwa hiyo nataka kwamba Mungu akitusemesha tuseme, tusiseme tuombe sisi, ili watu wazidi kusema manabii wa kweli hamna. Tutasema ili watu mkatae, ili wale wenye roho ngumu wakatae au wapinge, ili siku ya mwisho wasiseme, wasije kusema hatujasikia. Tutasema cha kukua kitakuwa, ambacho kitazuilika kitazuilika, ili kila mmoja ajue kwamba Mungu ameinua manabii wake, ili kila mmoja afahamu, ili asiwe mtu na uzuru yoyote ya kusema kwamba sikuwahi kuona, sikuwahi kuona wakitabiri. Mtu asiwe na uzuru yoyote. Mungu atusaidie. Nitaenda haraka haraka, tena haraka haraka, tena haraka haraka. Nadhani nimemaliza maandiko hayo, nimemaliza. Kwa hayo ndio maswali ambayo nimekutana nayo na nimeajibu hivyo. Mwingine anasema mimi natafuta kiki. Ngoja niwaambie watoto wa Mungu, mimi kiki siwezi kuitafuta kabisa. Ningekuwa natafuta kiki ningeweza kutafuta kiki muda mrefu. Ukipitia page ya Junior Prophet Facebook unakutana na biz kubwa za ajabu mpaka tarehe. Lakini sikuwahi kufuata EATV, nikasema mimi hivi na 2019 nilivyoanza. 2019, 20, 21, 22, 23. Nilikuwa sionekani. Ukipitia page ya Junior Prophet nilikuwa natoa unabii unatimia, lakini watu walikuwa wanijui. Nilikuwa najificha, wanasikia sauti tu. Sasa kama tafuta kiki tungetafutaga muda sana. Fuatilia page ya Junior Prophet, angalia nimeanza kuonekana 2024, yani mwaka huu ndio watu wameweza kunijua mimi physically hivi. Nilikuwa nikitoa unabii na ficha. Yaani naweza nikaweka lipicha na natoa unabii na unatimilika. Watoto wangu wengine wamenijua mwaka 2024 naoongoza kutoka mataifa mbalimbali, lakini walikuwa wanijui kabisa, na nilikuwa naambia sitaki mnione kwa sababu ni Mungu aliniambia. Akaniambia mimi ndio nitakuletea watu, nisikilize mimi. Sasa kama ingekuwa tafuta kiki sisi tungemfuata Millard Ayo. Tumetabiri mengi makubwa, tungemfuata. Sema watu wakituona kwa sababu ya muonekano, labda muonekano tunavyoonekana, nabii gani? Nabii gani? Kitu chochote, nabii gani? Ndio hivyo, Mungu ndio hivyo katuchagua sasa. Ndio hivyo sasa atafanyaje? Ndio hivyo amesema nimevichagua vinyonge vya dunia ili kuviabisha vyenye nguvu. Ndio hivyo. Kila mwezi Mungu ananipa kitu cha kusema na havipitiki. Tarehe vinakuwa matukio makubwa nakuwa. Watu viongozi, watumishi wa Mungu, waelimisheni watu tofauti kati ya nabii wa kweli na nabii wa uongo. Msiwaambie tu kwamba manabii ni wa uongo. Hapana, mtakuwa mnakosea kwa sababu neno hata alisemi hivyo. Mseme tu mitume ni wa uongo, ni hapana. Hapana, mtakuwa mnakosea. Ili Mungu ainue manabii kwenye makanisa yenu, kwa sababu vipawa Mungu ameviachia vya manabii sehemu kubwa, ila kuna mahali si wengine tumepita pita hivyo, ni kwa sababu tulipata watu sahihi wa kujua yes, hichi cha Mungu je, tukilee hichi yes. Lakini nje ya hapo mtaua vipawa vya Mungu na mtadaiwa, mtadaiwa, mtadaiwa kabisa. Nitakuja siku nyingine kufundisha kati ya tofauti roho utambuzi, roho utambuzi na ilivyo roho ya kinabii. Yaani shetani hawezi kujifichua mwenyewe. Ndio maana angalia wapunga mapepo uone kama wanasema mambo kama hayo. Mapunga mapepo, roho ya utambuzi inafanya vitu vya kufitinisha. Jambo lote likitokea, nabii akisema kitu cha kufitinisha ni utambuzi. Roho za utambuzi huwa hazijengi kwa amani, zinajenga. Sasa mimi hapa nasema mfano mimi, kuna ajali inatokea sehemu fulani. Nimechonganisha nini sasa? Hapo nachonganisha nini? Roho ya utambuzi, roho ya utambuzi kivipi sasa? Roho ya utambuzi, roho ya kishetani huwa siku zote inapojifunua inataka yenyewe iabudiwe. Kitu cha kwanza. Biblia inasema nabii yote akitabiri mambo yakitokea, lakini nabii huyo akiwaambia mfate Mungu mwingine, Biblia inasema mjue nabii huyo ni wa uongo. Nabii wa kweli ni mnyenyekevu na utukufu anarudishaga kwa Yesu. Utukufu anarudisha kivipi? Anasema haya ni yasemayo ni Kristo Yesu amenituma. Lakini hakuna fitina, hafitinishi, hagombanishi. Hagombanishi, hafitinishi, bali anatoa mambo ya kutoa tahadhari kwa watu ili watu wakae sawa. Mungu akubariki sana mahali popote hapo unifuatilia. Mungu akubariki. Jina langu ni Junior Prophet. Be blessed mahali popote ulipo. Namba za mawasiliano kwa ajili ya kunitafuta, kwa ajili ya maombezi na ushauri ni 0672 29 04 71. Hii pia namba unaweza ukanipata WhatsApp. Yaani maana yake ni kwamba jumlisha 255 672 29 04 71. Hii ni WhatsApp pia, na kawaida unaweza ukanipigia ukanipata vizuri kabisa. Mungu akubariki mno, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nadhani umepata mwanga kidogo kuhusu manabii, na Mungu akubariki na nikutakie siku njema katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.